Ambayo inamaanisha tayari tunajua kuna watu wanafanya kazi sana, ambayo ni Wachina. Wachina wanafanya kazi sana. Sawa na haya masaa yetu sijui 8 ya kufanya kazi alafu ukapumzika, hapana. Wana yani okay, ile lugha ya mtaani nasema wanapiga mzigo, yani si kawaida. Wanafanya sana kazi. Sasa kama mtu anafanya kazi sana na anaona matunda ya kazi yake, ndo narudi pale kwenye ule mfano wangu wa kaya. Lazima uone matunda. Kama uoni matunda ya kazi yako, basi walau uwe na mwongozo ambao inakuambia kwamba kadiri unavyofanya kazi tunataka sisi kufika pale, na tutafika pale iwapo wote tunafanya kazi kwa namna hii. Na hii ndio tofauti kubwa ambayo tunayo tunapoiongelea historia ya China na kuilinganisha. Pamoja na kwamba viashiria ambavyo mara nyingi vinatumika vya miaka ya 60 vikilinganishwa na sisi tunaonekana tuko sawa sawa, viashiria vingine vyote vilikuwa haviangaliwi, kwamba wenzetu wako tayari wakiwa na mkakati wanakaaje kutekeleza ule mkakati. Kwa hiyo hivi vyote vinavyotokea sasa hivi sio kwamba ni muujiza, hapana, wamejipanga na wakiona matatizo wanayafanyia kazi, wanajifunza. Sio kwamba wanatupa pembeni, wanaweka kitu kingine kipya kabisa, kwa wanaanza kujifunza tena, hapana. Mfano kama Vietnam, wao pamoja na kwamba dunia nzima sasa hivi tumeingia kwenye huu mfumo huria, wao waliingia kwenye mfumo huria upande wa uchumi peke yake. Siasa zao haziko huria, uchumi peke yake. Na Vietnam sijui zao gani utalitaja bado, ukisema kahawa number one, they're beating us at our own game. Ukiangalia korosho hui, yani wanatupiga sehemu nyingi nyingi, wanatupiga. Kwa hiyo wao wanachofanya ni kwamba kila wakati wanajipa fursa ya kujifunza ndani, na wanapojifunza sio wanajifunza tu kwa mdomo, mpaka kwa vitendo tunajifunza. Na hilo ndio jambo kubwa.
Hapo Dokta, nisaidie kitu kimoja.
Ndiyo.
Hapa tuna waziri mwenye dhamana ya usimamizi wa sera. Sera zinatoka kwenu nyinyi, mnaisaidia serikali kutoa sera. Mnaishauri vipi serikali iweze kusimamia hizo sera, uchumi wetu upande? Umeona kwamba kunatakiwa kuna uwajibikaji wa mtu mmoja mmoja, hatimaye viongozi na nchi kwa ujumla wake. Hebu mnaishauri vipi serikali iweze kuangalia uchumi ili tufike pale ambapo wenzetu wamefika? Na bado kwako wewe, ili tuje kwa mheshimiwa msimamizi wa sera hapa.
Okay. Sasa kutoka kwenye huo mfano wa China alafu labda turudi hapa nyumbani, mimi nimesema nimefanya utafiti upande wa korosho. Mfano tu na kwa bahati nzuri au nisema kwa bahati nzuri ule mfano wangu bado wa kaya nitaurudia.
Ndio.
Kwamba tunapoona kuna mapungufu mfano kwenye upande wa soko hii Tanzania hapa hapa, sawa? Tumefanya ununuzi wa korosho kwa namna tofauti tofauti. Tumefanya kwa kutumia vyama vya ushirika, lakini vile vile tulifanya kwa kutumia wachuuzi binafsi. Tumefanya hiyo pia. Sasa badala ya kujifunza ni kitu gani wachuuzi binafsi labda walikuwa wanapungukiwa, sisi tukabadilisha sera nyingine, tumekuja na mfumo mpya huu wa stakabadhi mazao ghalani ambao tunaufanyia kazi sasa. Na kila ambacho tutakuwa tunabadilisha kila wakati lazima kitakuwa na changamoto na lazima kitakuwa na mapungufu. Ni muhimu sana tuweke mfumo wa kujifunza, sio kwamba kila kitu tunabadilisha kila wakati, tutakuwa hatujifunzi kwa namna hiyo. Sasa unaponiuliza kuhusiana na ushauri mbalimbali ambao tunatoa kwa serikali, ni jambo moja kushauri, na kama alivyotangulia kusema mwenzangu, ni jambo lingine tofauti kabisa kuangalia utekelezaji. Ni jambo moja mkulima wa korosho anapopeleka korosho yake akataka apate malipo yake sasa hivi. Ni jambo jingine umwambie chukua hiki kipande cha kwanza alafu cha pili tutakulipa ndani ya muda fulani. Iwapo yeye kapeleka gunia moja tu. Kama kapeleka tani haina shida. Lakini kama kapeleka gunia moja inamaanisha yeye ata resort kwenye sources nyingine ambazo ni tofauti tofauti za kupata yeye kipato. Kwa hiyo sera jambo moja, utekelezaji wake. Na nafikiri sera za Tanzania nyingi ukiziangalia, yaani ukizisoma hivi nzuri sana. Sasa utekelezaji wake labda na yenyewe labda ingekuwa mkakati kuanza kuzifuatilia zinatekelezwaje.
Okay, tumuulize Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais mtarajiwa. Mtarajiwa, of course, nitakuuliza swali moja baadaye. Hawa ndio watarajiwa wenyewe ambao wako kwenye mchakato. Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana wa sera, usimamizi wa sera, tuambie sera anaposema kwa mtafiti kwamba zimekaa vizuri sana, tuambie inakuwaje utekelezaji kwa shida ili kutoa Tanzania kwenye maskini kuja kwa sehemu nyingine?
Ya, na kushukuru sana kwa swali na niwapongeze wasemaji waliopita kusema. Mmoja amegusia la Kwamba Wachina wanafanya sana kazi, amenifurahisha sana kwa sababu na mimi huo ni mtazamo wangu. Wachina hawana sikukuu ya kichaa cha mbwa, ya kuogelea, wanafanya kazi. Kwa hiyo hii imenigusa na kweli Watanzania inabidi tukubaliane kwamba tukitaka kupiga hatua lazima tufanye kazi. Na umeuliza lingine kwamba ushauri ni jambo lingine na utekelezaji ni jambo lingine. Moja ya kitu kingine ambacho ni kikwazo kwenye utekelezaji, kama nilivyosema, unaweza ukawa na mipango mizuri sana, lakini kama utekelezaji wake unategemea msaada wa jirani, ni dhahiri kwamba utekelezaji hautafanyika kwa wakati, na usipofanyika kwa wakati ni dhahiri kwamba hautapiga hatua. Ndio maana moja ya kitu Wizara ya Fedha na serikali kwa ujumla ambacho tumesema tuende kwa mtazamo mpya sasa ni wa taifa letu kujitegemea. Na taifa letu kujitegemea si jambo la serikali. Si tu jambo la serikali kusema sasa tunajitegemea, ni jambo la uamuzi wa Watanzania kusema sasa tunatakiwa kujitegemea, na tukishajitegemea tunaweza sasa kutekeleza ushauri wa wataalamu pamoja na mipango ya maendeleo ambayo inaivusha nchi kutoka kwenye umaskini kwenda kwenye hatua zingine. Kwa nini nasema ni jambo la Watanzania wote? Sasa hivi bado kuna fikra ile ya watu kuona kujenga taifa lao kama adhabu fulani hivi, hasa hasa ikishafika jambo la mchango wao katika kujenga taifa lao. Kila mmoja anachukulia kwamba atakuwa anathaminiwa kama atasamehewa samehewa hivi kwenye hivi shughuli zinazohusu ujenzi wa taifa. Hilo ni moja ya eneo tunapokosea. Misaada ya watu, ukiona tumepewa msaada kutoka taifa fulani,